Waibrania 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanywa washirika na Roho Mtakatifu. 5. Na kulionja neno nzuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. 6. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafasi zao na kumfedheheni kwa dhahiri.
Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ninapeana ujumbe ambao hautafurahisha waokofu wengi ama wasikizaji wengi, lakini hivyo hivyo utakuwa ni changamoto ama wa kujenga wale ambao wanataka kuingia mbinguni. Sema amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kitabu cha Waibrania 6:4. Tumekuwa na wokovu usiofaa, wokovu fugufugu. Yaani tunaokoka, tunarudi kufanya dhambi tukisema ni wakati wa neema tutatubu. Ni sawa, ni wakati wa neema, lakini maandiko iko wazi, inasema ukirudi kufanya dhambi hautasamehewa, dhambi ya kusudi. Soma.
Waibrania 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru,
na kukionja kipawa cha mbinguni.
Yaani wewe umepewa neema ukapata kujua ukweli, ukapata kuokoka, ukatoka kwa giza. Sema amen. Ukaacha tabia mbaya za giza, za usherati, za wizi, za ulevi. Umepewa nuru, ukaacha maovu. Hiyo ndio kupewa nuru. Rudia tena.
Waibrania 6 mstari wa 4. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni
Na kuonja kipawa cha mbinguni. Sema amen kanisa. Hallelujah. Kuonja kipawa cha Roho Mtakatifu. Mungu hata ameanza kunena na wewe kwa ndoto. Unanena na lugha mpya. Unatoa unabii. Unahubiri. Uko na karama yoyote ile. Umejua mema na umejua mabaya. Praise be to God. Ya kwanza umeona nuru. Situongee vizuri. Ya kwanza umeona nuru. Ya pili umeonja kipawa cha Roho Mtakatifu. Ulikuwa mgonjwa ukaponywa na Yesu na ukathibitisha. Hii ni uponyaji kweli, uponyaji tosha. Hiyo ndio kuonja kipawa. Kuonyeshwa ndoto na maono ya ukweli ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kuonja kipawa. Miujiza, ulikuwa una kazi, baada ya maombi ukapokea kazi. Muujiza wowote ule umepokea, hata kama ni wa mtoto wa uponyaji. Hiyo ndio kuonja nini?
Na kufanywa washirika na Roho Mtakatifu.
Na kufanywa mshirika na Roho Mtakatifu. Yaani Mungu amekufanya mshirika pamoja na yeye. Mnashirikiana. Ukimuitisha kitu anakupatia. Ukimwambia jambo anakufanyia. Mko washirika.
Na kulionja neno nzuri la Mungu.
Na unajua neno. Unajua hili ni mbaya na hili ni nzuri. Unajua hii ni dhambi na hii ni utakatifu.
Na nguvu za zamani zijazo.
Na nguvu za zamani zijazo. Yaani uko na maono ya kurudi kwa Yesu.
Kuchukua kanisa. Sema amen. Nguvu za zamani unasijua kwamba Yesu atarudi kuchukua kanisa. Una shaka na hilo. Unajua kwamba umetubu na umejitakasa. Unajua kwamba utarudi Misri. Na kurudi Misri ni dhambi.
Wakaanguka baada ya hayo.
Ukisha kuwa na mambo hiyo yote, ya kwanza
Kupewa nuru, kukionja kipawa cha mbinguni,
kupewa nuru, kuonja kipawa cha mbinguni,
kufanywa mshirika na Roho Mtakatifu,
kufanywa mshirika na Roho Mtakatifu,
na kulionja neno nzuri la Mungu,
kuonja neno nzuri la Mungu,
na nguvu za zamani zijazo.
Na nguvu za zamani zijazo. Ukishaanguka utoke kwa wokovu, maandiko inasemaje?
Haiwezekani kuwafanya upya tena.
Huwezi kufanywa upya tena. Wale mnasema wacha turudi Misri tukurakure raha, wacha turudi Misri tukunywa kunywa kidogo, tutarudi kutubu. Maandiko inasema mkisha rudi nyuma hakuna kusamehewa tena. Tunza sana kile ambacho uko nacho. Ujumbe wangu ni kwamba tunza sana kile Kristo ameweka ndani. Sema amen. Hebu nipungie mkono kama unanisikia. Tunza sana ushirika wako na Yesu mpaka dakika ya mwisho. Ukisema wacha nirudi kufanya fanya usherati, wacha nirudi nifanye biashara za ukora, nirudi niwe mwizi huko, alafu nitakuja kutubu, hakutakuwa na msamaha. Nataka usome hiyo mstari ya mwisho vizuri.
Waibrania 6 mstari wa 6. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Sema amen. Sasa hapo ndio kanisa liko. Unasikia mtu ameolewa vizuri, alafu unakutana na yeye tena anakwambia meet my new husband. Na ni mtu alikuwa mke wa mtu. Ni mtu alikuwa bwana ya mtu. Meet my new wife. Washaanguka na wanafikiria kwa kurudi kanisani wakae kwa viti watasamehewa. Nitawaambia tunza sana ndoa yako, tuombe Mungu neema. Siku ingine nitafundishana habari ya ndoa. Lakini kwa leo nitakwambia tunza sana kile uko nacho, shetani asikupokonye. Mstari wa 6.
Mstari wa 6. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Sema amen.
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao.
Sema amen. Huyo hata wairudi msalabani tena. Alienda once and alienda mara moja na akamaliza kazi. Ni wewe jukumu lako kama mshirika, kama mwokovu, tunze wokovu wako usipotee. Ukisema wacha nirudi nifanye dhambi kidogo, nitakuja kutubu, hakuna nafasi ya kutubu. Hiyo ulitubu, tunza sasa huo wokovu. Lakini si useme hapa unaacha bibi yako uende ukaoe, unaacha bwanako uende ukaolewe, unaacha wokovu uende ukakunywe, unaacha wokovu uende ukawe mwizi, uende ukafanye vitu ambavyo vya uchawi, na huku uliokoka ukisema utatubu, utasamehewa. Maandiko inasema wazi, hawatasamehewa hata wakitubu. Kitabu ni cha Waibrania 6 kutoka mstari wa 4 mpaka wa 6. Inasema wazi, hata wakitubu baada ya kuonja hizo vipawa vyote, karama zote na kutembea na Mungu vizuri, hawatasamehewa. Ninajua huu ujumbe mtanikashifu sana, lakini mimi siogopi kukashifiwa, kwa sababu si Biblia yangu nimesoma. Nimesoma neno la Mungu vile lilivyo. Hata mimi nazidi kuomba neema nishike wokovu wangu vizuri, nisiupotezee barabarani.
Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Tuombe neema ya kutunza wokovu mpaka dakika ya mwisho tuingie mbinguni. Kusitokee kisirani ya kuturegesha nyuma hapa katikati. Tuombe tena. Haleluya kanisa. Neema ya kutunza wokovu mpaka dakika ya mwisho. Usiseme nitatubu. Huo mlango ukifungwa hutafunguliwa tena. Utaitana kama wakati wa Nuhu, nifungulie, nifungulie. Upate wewe tu bado uko mshirika, lakini ulipoteza wokovu kitambo. Wewe ni mwokovu, unaendanga tu kanisani ibada zote, Jumatatu, Jumanne ama lini, whatever. Lakini kumbe ulipoteza wokovu kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na warai kwa jina la Yesu, mshike sana kile mmepokea kutoka kwa Kristo. Mwovu shetani asiwanyang'anyie barabarani. Msijidanganye ati tutakuja kusamehewa. Nitausoma mstari huo mara ya tena ya mwisho. Dawa ya moto ni moto iingie.
Waibrania 6 mstari wa 6. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Sema amen. Hiyo neno liko sawa na ni dawa kwa wale ambao wameokoka. Mungu atusaidie, msiende kujaribu wokovu. Ukisema nitafanya hili halafu nitatubu, nitarudi kutubu, hautasamehewa, ndivyo maandiko inasema, kwa sababu umerudi nyuma kusudi kwenda kufanya maovu. Bwana wa majeshi naomba atusaidie. Sema amen.